Utamoto, unaongoza vibaya kijiji chako. Utawala wako upo ukingoni. Hili ni onyo kutoka kwa miungu yetu ya Unyema.
Halo binti, habari yako? Ha? Sasa kwa nini unanikimbia wakati mimi ni mzawa kabisa wa hichi kijiji? Au ndio utamaduni wao kwa saizi? Changamoto kwa kweli. Wenyewe?
Kaka Alamwa.
Ah, mdogo wangu Twage.
Wao kaka.
Wow.
Nikupokee kaka. Karibu nyumbani.
Asante
Karibu kaka. Njoo karibu. Mama.
Jamani mwanangu.
Wow, shangazi.
Jamani kwanza sogea hivi nikuone vizuri kwanza mwanangu. Ah, jamani.
Ndio mimi hapa shangazi.
Kwanza ni wao mwanangu.
Wow.
Za siku nyingi.
Ah, salama tu shangazi.
Sio kutokako mwanangu.
Karibu ukae kaka.
Karibu kwanza. Kaa tu hata hapa baba, sio mbaya. Maana viti wenzako ni vya ndani kwa ndani.
Hamna shida, nishazoea shangazi.
Mwanangu, umekuwa mpaka sio vizuri.
Ah, kwanza shangazi, kwanza toka nilivyotoka huku mpaka nimeenda mjini ni muda sana. Kiasi kwamba mpaka mazingira yamebadilika. Na huko nitokako naona hata huko nikotoka huko nikana kwamba hata ninapotembea barabarani watu wananishangaa. Yaani sijaelewa kwamba wananishangaa nimebadilika au mtu akitofauti.
Mwingine anaweza akakujua kwa sababu mwanangu uliondoka ukiwa mdogo sana. Afu mjini kulivyokupenda mwanangu, ulivyokuwa handsome.
Anang'aa.
Jamani.
Mdogo wangu Twage amekuwa.
Hey, mwanangu kidogo tu namshukuru Mungu.
Kwa vipi shangazi, mnaendeleaje hapa kijijini?
Hapa kijijini tunaendelea vizuri, ila mwanangu, sasa mbona umechafuka hivi?
Alafu mpaka huko amechafuka.
Nini kimekukumba huko?
Yaani shangazi, acha tu. Yaani kilichonitokea ni vigumu sana kuhadisia wakati huu. Ila nipende kusema kwamba ni changamoto kubwa ambayo nimekumbana nayo pindi nakuja huku.
Sema tu mwanangu, mimi nitakuelewa.
Shangazi, mimi naona kwa sasa hivi kama kuna maji niweze kuoga kidogo, alafu baada ya hapo nadhani jioni tutaongea yote shangazi.
Haya sawa mwanangu, afu inabidi nikupeleke kwa mganga ili akakufanyia matambiko akupe na kinga mwanangu.
Sawa shangazi, kwa sababu sina budi kukataa, kwa sababu ndio jambo ambalo limenileta hapa kijijini. Lengo kubwa ni kuweza kufanyia matambiko na kulisi hiyo mikoba ya marehemu babu Sito.
Japokuwa nilikuwa sitaki ulisi, ila kwa sasa hivi sina budi kwa kuwa mwenyewe umeamua.
Okay, sawa shangazi, hamna shida.
Mwanangu.
Abe mama.
Kamwandalie kakako chakula.
Sawa mama. Nimpikie haraka haraka.
Ah, twage amekuwa kwa kweli.
Mwanangu ndio hivyo amekuwa. Sawa mwanangu, karibu ndani.
Asante sana shangazi yangu Binju.
Ah, jamani, hujasahau jina langu.
Odi. Odi.
Karibu. Kuita.
Toka hapa! Sitaki salamu yako. Mbaya kiuno wewe. Kuna kiparagosi yote kaingia humu ndani?
Hamna.
Nina maono hayo tangu jana usiku. Kuna kijana kaingia humu ndani?
Hamna mtu yoyote.
Unamficha, si ndio?
Hamna kijana yoyote aliyekuja hapa.
Unaniruhusu ni watume hawa wakagua humu ndani? Pita kakagua kula, unasema nini? Wabaya viuno nyie. Mmekaa tu hapa. Mbaya kiuno wewe. Hamna kitu?
Ndio.
Mmemficha, si ndio? Nakuuliza, mmemficha?
Hapana.
Nisikilize. Akirudi mamako mwambie kuwa kijana yule nikimkamata nitamfinyanga, nitamkata kata vipande, macho yake nitampa huyu kijana wangu, kwa sababu haoni mbali, akila yale macho ataona mbali. Sawa? Kichwa chake nitampa huyu kijana ale kichwa, kwa sababu ana kichwa kibaya, apate kichwa kizuri. Tumeelewana?
Ndio.
Nitaua wote wote, pote nenda ndani. Baya kiuno wewe, toka! Mnataka nini? Hii imeenda. Njoo huku, mimi si ndo mkuu. Ah. Wabaya viuno nyie, twende.
Katani ni mpenzi wangu. Na mapenzi unakapenda kupenzi. Tuache na mapenzi yetu. Tuache na mapenzi yetu. Unajiona. Tuache na mapenzi yetu.
Asiyefanya kazi na asiye. Mtakula vishundu vyenu leo. Nimesema nendani mkachukua mazao, mnaniangalia usoni. Mpaka mjomba anajiongeza anaenda kutafuta chakula. Mtakula viuno vyenu, mabaya viuno nyewe. Wana nini? Unalia nini? Jieleze.
Nimepigwa mjomba.
Umepigwa?
Ndio.
Nani akakupiga kwenye himaya hii? Hadi kwamba ndo mjomba?
Kanipiga Tunsume.
Nimenyonga, anaenda kuua huyo. Amekupiga sehemu gani?
Kote huko amenipiga.
Twende mjomba, nionyeshe. Naenda kuua. Nishikie mwingine mkononi, nakula mdogo mdogo, twende. Ni huku. Twende. Twende, mnashangaa nini? Hatufiki tu. Mjinga kabisa huyu.
Ndo huyu hapa mjomba.
Ndo anaitwa nani?
Tunsume.
Wewe Tunsume. Una akili timamu wewe? Unampiga mjomba wangu mimi? Unajua kwenye hii himaya ya kijiji cha Sioge mimi ndiye mchawi mkuu. Unampiga mjomba wangu? Una akili timamu? Amekupiga wapi mjomba?
Huku kote, huku kote.
Kwa kakupiga kwenye macho?
Ndio.
Nimroge macho. Sogea hapa. Puta macho. Nimemaliza mie.
Macho yangu!
Utakoma hapo hapo. Twende mjomba. Lia mpaka ujinyee. Twende na nyie. Mwache atabika.